Mzigo unaanza chumbani. Nathanieli ameketi kwenye bedi, kitanda kikubwa, room safi, lakini inanuka kinoma. Ameingia house girl, hajapendezwa na mazingira kabisa ya hii room kwa sababu room ni chafu kinoma, lakini mshikaji pia mwambo wa kuitwa Nathanieli amegoma kuoga. Mshikaji hataki swala linaitwa maji kabisa. Bishosti anapambana naye, anafosi, lakini mwamba amekataa, hataki kabisa kusikia kitu kinaitwa kuoga. So Bishosti anaondoka, anaenda kumuita bi mkubwa Madam Mjengo aje apambane na tatizo lake hili. Mama anasikia hii kesi kwamba chumba ni kichafu na mshikaji amegoma kuoga kabisa, hataki kusikia kitu kinaitwa maji. Washikaji huko mtaani ambao maji kama yanang'ata mwilini mtakuwa mnanielewa. Mama anaingia kwenye chumba anashangazwa, aro, vipi, mbona chumba ni kichafu namna hii na wewe unaonekana una wiki nzima hautaki kuoga, kwa nini lakini? Mama anaenda bafuni, anamwomba mshikaji wa kuitwa Nathanieli aingie bafuni akapate maji, lakini Nathan anagoma. Anamwambia sitaki kusikia kitu kinaitwa kuoga mama. Mama anageuka mbogo na kuwa mkali, ana force king, mshikaji anatakiwa kuoga. Mama anamuuliza una shida gani? Hapana, sitaki kuoga, mimi sijisikii kabisa kuoga. Una shida gani wewe? Mshikaji anaamua kukimbia kutoka chumbani kabisa ili kuzingatia ama kukazia kauli yake ya kuto kuoga. Mama anaona usintanie, utaoga hata sebreni wewe, mbona unaleta shida? Kwa nini hutaki kuoga na unatolea harufu humu ndani? Jamaa anatoa macho kwa hamaki, ameingia mrembo. Huyo hapa anaitwa Mena, ni nesi ambaye amechaguliwa na bosi wake aje kufanya kazi maalum hapa nyumbani kwa ajili ya kumhudumia mgonjwa anaitwa Nathan. Mshikaji anaonekana kuwa na matatizo ya kiakili na ndio maana amekuwa haelewi vitu, lakini mrembo Mena kwa sababu amesoma saikolojia anaamua kumplease Nathan na kuwa mpole, anampigia magoti na kumwomba mshikaji aende akaoge. Mshikaji hajai kufanyiwa hivi, anashangaa yeye kupigiwa magoti na kuombwa eti aende akaoge, wakati amezoea kuishi maisha ya kupelekeshwa, kufokewa, kugombezwa. Leo tunakutana na Nathan akiwa chumbani hapa, lakini amezoea kupelekeshwa sana, haya maisha hayapendi. Sasa nesi ana akili timamu na anajua vile ambavyo anaweza akafanya kazi yake. Anamwambia house girl, mnipishe nifanye kazi yangu. Anamplease bwana Nathan na kumuomba aweze kufanya vipimo, lakini Nathan kwa sababu ameombwa kwa upole amekubali. So Bishosti wa kuitwa Mena anafanya vipimo, anafanikiwa kujua afya ya mshikaji kwa sababu hii ndio kazi ambayo imemleta hapa. Lakini Nathan pia anavutiwa na ukarimu wa mrembo Mena kwa sababu haya ndiyo maisha ambayo mshikaji anaonekana alikuwa akiyatamani na kupata mtu wa namna hii. Unajua wanasema hata mgonjwa pia huwa ana akili timamu pale anapopata mtu sahihi wa kumlea ama kumtunza. Hongera mingi kwa Bishosti, anafanikiwa kuwin na kukaa karibu na mshikaji. Leo anachukua vipimo, inakuwa safi. Nathan anaona safi, mbona kama leo nimepata rafiki mzuri. Tunadondoka sebreni hapa. Leo ni asubuhi, watu wanapata breakfast, na kwa bahati iliyo nzuri tayari kuna misosi sahani tatu. Manake sahani ya huku ni kwa ajili ya Nathan, jamaa ambaye anasumbua sana humu ndani, hataki kuoga, hataki kusikia lolote. Wanapata shida sana kumbembeleza, hasa linapokuja pia swala la kula. Hii familia imekaa hapa, lakini mshikaji mwamba wa kuitwa Nathan hayupo, na sasa hivi kuna nesi ambaye amekuja hapa ndani kwa ajili ya kuifanya hii kazi. Kwa hivyo ni kama vitu vinaenda kwa urahisi angalau. Sasa hapa ni mama na mtoto wake wana discuss, wanamuita nesi. Nesi inabidi akamfuate Nathan kule juu ili aje kula, kwa sababu hii ndio kazi ambayo imemleta hapa ndani, hajaja kuuza sura. Wanamwambia nenda kapambane huko, hakikisha Nathan anakuja kupata chakula hapa. Ni kama tu vile ambavyo jela unaambiwa kutokula ni kosa la jinai, kwa hivyo lazima wapambane. Utajua kwa nini ni lazima Nathan ale, lakini kwa nini mama na mtoto amekaa sebreni wakati kuna mtoto mwingine Nathan amekaa chumbani hataki kushuka chini kwenda kupata chakula. Mshikaji anasema yeye hataki kwenda kula kabisa. So mrembo Mena anakuja kumwomba Nathan hapa kama inawezekana washuke chini kwa ajili ya kwenda kupata chakula, lakini Nathan anakataa, anasema yeye anafanya zake hesabu. Sasa mrembo Mena ameshajua kuwin akili ya Nathan na sasa hivi amejua jamaa ukiwa mpole unaenda naye sawa. Kwa hiyo amemuuliza hapo unafanya nini? Nathan anajieleza, niko nafanya zangu mahesabu kidogo, nagawanya kutoa na jumlisha. Mrembo anamwambia ha, ngoja nikufundishe basi, tusaidiane tumalize hesabu halafu ushuke chini. Jamaa anajaa kwenye mfumo, anamuuliza hii ngapi? Anamwambia hii ni 2 3, mwisho wa siku hii ni 4. Na mrembo Mena anamuuliza kama ni 4, maana yake tukiongeza pamoja tunapata jibu inakuwa 5, si ndio? Mrembo Mena anamuini mshikaji wetu wa kuitwa Nathan, kama ilivyo tu wanawake kwa wanaume. Jamaa anapata jibu, anaambiwa jibu ni 5. Anafurahi sana, Anaona yeye ana akili na anajigamba kwamba hii nimepata mwenyewe kwa akili zangu timamu. Baadaye anamuini mshikaji, anashuka naye chini kwa ajili ya kwenda kupata breakfast. Wakiwa wamekaa hapa sebreni na mrembo Mena anakuja kukaa pembeni yake hapa kwa ajili ya kumsapoti pia. Familia ni kama inashangaa hivi, imewezekanaje? Kwa sababu wao huwa wanatumia nguvu kubwa sana kumuini mshikaji, ni ngumu kumtoa hata chumbani kwa ajili ya kumleta sebreni ili apate chakula, lakini Mena leo amefanikiwa. Imekuwa kitu cha ajabu kidogo kwa upande wa familia. Kuna namna wanamtazama mshikaji macho fulani hivi kama bandidu hivi. Namuona mwanetu hapa vile ambavyo anamtazama Nathaniel kwa jicho moja hivi la hasira, ni kama anaboa sasa humo ndani, kwa sababu amekuwa haeleweki kabisa maisha yake yanavyokwenda. Mzigo unatudondosha chumbani hapa ambapo mama na mtoto wake ambaye huyu sasa ni cousin wa Nathaniel. Hapa tunafahamu kwamba mshikaji na huyu mama ni mtu na mtoto wake. Ugomvi wao hapa ni kwamba wao mission yao ni moja tu, kuhakikisha wana force mwamba Nathaniel aweze kusign document za mali hizi, mali ambazo zimeachwa na kaka wa huyu mama. Kwa maana huyu mama yupo kwenye nyumba ya kaka yake na ameachiwa hizi mali, yeye ndo anazisimamia. Sasa mama jukumu lake ni kuhakikisha Nathan ana sign document zinabaki chini yake. Yaani hizi mali inatakiwa assign ili ziwe chini ya mtoto wake. Mtoto wake hakuwa na mali zozote, lakini kaka yake alikuwa na mali nyingi, na kwa bahati iliyo mbaya mali hizi zimeachwa chini ya Nathan. Sasa hivi mission ni moja tu, kuhakikisha Nathan ana sign document. Sasa mzigo leo umetuleta chumbani kwa mrembo Mena ambaye ni Nice. Mshikaji wa kuitwa Nathaniel leo ameshindwa kulala chumbani kwake, anasema hawezi kukaa mwenyewe, amejikuta apate usingizi, hivyo amekuja chumbani kwa Mena ili kwa ajili ya kuendelea kujifariji. Anasema akikaa karibu na Mena yeye anajisikia raha. Nathan amegundua kama Mena ni mtu poa sana kwake, akikaa naye karibu anajisikia raha, kwa hivyo hata kulala chumbani mwenyewe peke yake ameshindwa. Lakini ikumbukwe tu kwamba Mena anaweza kumudu vizuri mwambo wa kuitwa Nathan. Kwa kifupi anaweza akamhendo. Mena anamuuliza mshikaji, inakuwa ngumu peke yako kulala? Mwamba anasema ni ngumu sana, hasa nikikaa nahisi kama unaondoka hivi, kwa hivyo nimejikuta tu siwezi kulala peke yangu chumbani. Hata ukiwa na matatizo ya akili unagundua pia kwamba kuna swala linaitwa mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Sasa mwamba sasa hivi faraja yake humu ndani amepata mtu wa kuongea naye na ambaye anamuongelesha kwa ukarimu. Mwamba anapata nafasi ya kuondoka. Mena anaona da, kazi inakuwa ngumu kweli kweli. Leo tuko hapa, mama na mrembo Mena wamepamba moto kidogo, kwa sababu mwanetu wa kuitwa Nathan leo anapiga sana kelele huko juu. Mama anajiuliza hiki ni nini, lakini mtoto wake pia hapa chini anasema mimi nashindwa kulala kwa sababu mwamba anapiga sana kelele huko juu na inakuwa ngumu kulala. Sasa Bishosti inabidi apande gorofani kwenye chumba cha mshikaji kwa ajili ya kumtazama. Anakutana na mshikaji anapiga sana kelele akilalamika kwamba kichwa kinamuuma, anasikia maumivu, lakini kubwa zaidi anasema anaogopa kwa sababu watakuja kumpiga. Anasema hawapendi hii familia yake, wao pia hawampendi. Au vipi bwana? Sasa leo tena kazi inakuwa ngumu kwa Mena kwa sababu inabidi ambembeleze mshikaji na kumuuliza pia. Na jamaa leo anasema hawezi kulala peke yake mpaka Mena atakapokuwa pembeni yake. Yaani huyu ndiye rafiki yake wa sasa hivi ambaye akikaa naye karibu anakuwa anajisikia raha. Sasa Mena anambembeleza mshikaji apate kulala. Bwana Nathan analala akiwa na rafiki yake pembeni anaitwa Mena ambaye ni nesi, na huyu ndiye mtu ambaye sasa hivi anaona angalau wakikaa ndani wanazungumza lugha moja. Sasa mshikaji anapata nafasi ya kulala hapa usingizi, lakini anahitaji Mena awepo pembeni muda wote. Yaani anahitaji mrembo nesi awepo pembeni yake muda wote, hataki kumuona akiondoka. Hapa pia utajifunza kwamba vitu vina nguvu kiasi gani. Bwana, mzigo unatuleta sebreni hapa leo. Mama Mother House anatoka zake chumbani, anashuka chini, nyumba ina kelele ile kinomanoma. Anaipiga kelele ni Nathan. Nathan ana shida gani? Leo ameamka asubuhi akiwa na maji ya kunywa. Ametoka chini jikoni kwa ajili ya kuchukua maji ya kunywa, na anasema haya maji ni kwa ajili ya Mena. Mama anamuuliza maji haya unapeleka wapi? Anasema haya maji ni kwa ajili ya Mena, jana alilala chumbani kwangu, najua atakuwa amechoka, basi nimemwandalia maji ya kunywa. Analeta picha gani hapa? Mimi na wewe tufahamu, lakini mama anashangazwa na hichi kitendo ambacho amekifanya bwana Nathan.
Bwana Nathan anasema, Mena, nimekuletea maji ya kunywa kwa sababu najua jana umechoka sana baada ya kulala chumbani kwangu, haujapumzika kabisa usiku. Mena anamweleza mama kwamba ni kweli nilala chumbani kwake kwa sababu ulinituma nikamnyamazisha jamaa asipige kelele, nimejikuta nimechoka sana usiku. Lakini mshikaji Nathan amegundua pia kwamba Mena atakuwa amechoka kwa sababu alilala chumbani kwake na usiku kucha alikuwa amekaa macho. So kuna muda jamaa kama break zinakaba hivi, yani akili zinakumbuka vitu. Baada ya kumaliza jukumu lake la kumpa Mena maji, mshikaji anaondoka na mwendo wake wa kizombi zombi, anatembea akiwa anaenda kushoto kulia. Leo mwamba ambaye ni binamu wa Nathan, huyu ni mtoto wa yule mama aliyekabidhiwa kampuni aiendeshe kwa sasa hivi, lakini kumbuka wapo kwenye jukumu la kuhangaikia document ili wamiliki za hii familia. Sasa mshikaji anaelekea zake ofisini. Kwa sasa hivi yeye ndiye bosi wa kampuni, lakini hana raha kwa sababu haja sign document kampuni kuwa ya kwake. Kwa kifupi hapa tamaa tunasema ni mbaya. Umepewa ajira, unaenjoy maisha, unataka mpaka upewe document. Leo chumbani kuna kelele zinaendelea. Nini shida? Bibi Mena anakuja chumbani, anakuta Nathan analazimishwa kusign document ambazo ni mali ya kwake, ambapo hizi ni document na ni mali ambazo aliachiwa na baba yake mzazi. Mama anamlazimisha assign his document ili ziwe chini ya hii familia. Sasa Nathan licha ya kutokuwa na akili safi, lakini anafahamu lipi jema lipi baya kwa wakati aliopo, na anajua pia lengo la hii familia. Mara nyingi wanamgombeza kuhusu kusign, na wangejua mchezo ni mdogo. Nathan ni mtu ambaye ukiwa mpore na mkarimu una win, lakini wao wanatumia nguvu sana. Next, kwa mara ya kwanza Mena anagundua kwamba kuna kitu hakiko sawa kwenye hii familia. Leo anakutana na Nathan, amegoma kabisa kusaini his document na anasema hataki kusaini kitu chochote. So Mena anakaa naye na anamwambia atulie. Mena anaweka vitu sawa hapa chumbani, lakini kwa mara ya kwanza kama nilivyokujuza, Mena amefahamu kwamba kwenye hii familia kuna kitu ambacho hakiko sawa. Kuna jambo ambalo haliendi vizuri, kuna kitu ambacho anakifuatilia na sio kitu kizuri. Sio kesi, mambo yanaenda mswano kabisa. Anamweka sawa bwana Nathan na kumwelekeza pia anatakiwa kuwa mpole, hasa linapokuja suala la kuzungumza na familia yake. Lakini Nathan anang'ang'ana kwamba yeye hato sign kitu chochote hapa ndani. Anamwambia endelea kuangalia katuni na maisha mengine yaendelee. Hebu ngoja kwanza niende nikaeke vitu sawa huko. Nathan anabaki anajiuliza nini shida, kwa nini kila muda ni sign? Mamtu anarudi chumbani na kupiga simu kwa mtoto wake akiwa kazini na anamwelekeza hali iliyotokea hapa nyumbani. Bado Nathan anaendelea kugoma kusign document ambazo wakishafanikiwa kila kitu kitakuwa chini yao, lakini mtoto wake ana akili kidogo, anamshauri mama kwamba punguza kutumia nguvu, kwa sababu tukitumia nguvu tutashindwa kumuini mshikaji. Hebu twende polepole. Mama hataki kupoteza muda, lakini mtoto anamshauri kwamba mama, kuwa mvumilivu. Siku zote si tumeambiwa wavumilivu wanakula mbivu, japo wahenga siku hizi ni kama maneno yao yanageuka hivyo. Kuna wavumilivu hawali mbivu kabisa, wanaishia kupata maumivu, au vipi bwana? Wakati Mwamba anaendelea kufanya mazungumzo na mama yake mzazi hapa ofisini kwake kuhusiana na mali na namna ambavyo familia inatakiwa kusign zile document kutoka kwa Nathan, anaingia mheshimiwa hapa, Mheshimiwa Kitambi, au vipi bwana? Sasa yeye amekuja kwa jambo moja tu, kwa sababu ni mwanasheria wa hii familia. Anapiga story na cousin binamu wa Nathan huyu ambaye ameachiwa ofisi kwa sasa, na anapiga naye story kufahamu nini ambacho kinaendelea pale nyumbani kuhusu malezi ya Nathan, lakini pia namna ambavyo wanaiendesha kampuni, na anaendelea kuwasikiliza na kuwasoma namna gani ambavyo wanaendesha kampuni toka mzee amefariki. Huyu ni mwanasheria wa familia, mzee anaitwa Matthew, na leo bwana Matthew anazungumza hapa na Mwamba ambaye ni binamu wa kwake Nathan, lakini kubwa zaidi anawashukuru namna ambavyo anamlea Nathan mpaka sasa hivi na anaendelea kuwa hai. Lakini kubwa zaidi pia anampa onyo mshikaji kwamba wawe makini, kwa sababu Nathan akipata tatizo lolote, kwa mfano akapata tatizo la kufa ama kuumia ama vipi, basi wajue kwamba mali zote hizi kwa mujibu wa mwenye mali ambaye ni baba wa hii familia alisema Nathan akipata majanga yoyote, hata ikitokea amefariki, basi hizi mali zitapelekwa kusaidia watu wasiojiweza, kwa mfano watoto yatima na sehemu zingine. Ndio maana unaona familia inapambana kuhakikisha Nathan anaendelea kuwa hai. Wanamtesa, lakini jamaa anatakiwa kuendelea kubaki hai. Sasa kijana anachoka baada ya kusikia hii taarifa kwamba hizi mali wakikaa kizembe zitaenda kusaidia watoto yatima huko wale wasiojiweza. Tunadondoka tunakutana na nesi hapa, mrembo Mena. Leo Mwanetu Nathan ametoka kuoga bafuni, lakini vishikizo vimekaa tofauti. Sasa Nathan hajui kabisa kujiweka smart muda wote. Kuna muda anakosea, lakini ukimtizama mshikaji anaonekana kwenye maisha yake ya kawaida alikuwa ni mtu poa, alikuwa anaweza kujiweka smart mara nyingi, ila sasa hivi mambo zinaenda hovyo, hata viatu mguuni anageuzia. Anamuuliza Nathan, una tatizo gani? Mbona unafunga vishikizo namna hii? Mwamba anasema hapana, mimi hivi ndivyo ninavyoweka vitu na naona akili yangu ikikaa hivi inakuwa sawa. Mrembo Mena anamwambia wanaume siku zote wenye muonekano mzuri na handsome huwa hawavai kama wewe, na siku nyingine usipovaa vizuri mimi sitakuita handsome. Kama unapenda nikuite handsome, basi ujue kuvaa vizuri, ujue kupendeza. Jamaa na oh, kumbe nikivaa vizuri utaniita handsome. Anamwambia ndio, jifunze kupendeza. Sasa mwamba anaona okay, nani hapendi kuitwa handsome bana? Nilisema hata akili zikiwa zimeyumba kuna kodi zinakuwa zinafanya kazi bwana. Sasa anamwomba arudi bafuni aende akavae vizuri ili siku nyingine akimwona amuite Mr. Handsome. Naye anaona sio kesi, ngoja nirudi nikaeke vizuri nipendeze ili nikirudi uniite handsome. Mwamba pia anapenda kuitwa handsome. Mrembo Mena anasubiri mwamba anatoka bafuni amevaa vizuri, anamwambia unaniona napendeza, anaonekana handsome. Oh wow, anaonekana handsome bwana we. Anaamua kumfuata, wanacheza. Leo mwamba anarudi kutoka kazini, anakuta michezo inaendelea hapa nyumbani. Kwa sasa ndiye bosi wa kampuni, lakini anagongana na Nathan, anachukia, anamgombeza Nathan. Kwa nini mnacheza namna hii? Unanigonga bila sababu, ina maana huwezi kutazama. Nathan anajificha, anaogopa. Kwa kifupi, familia hii wamezoea kumgombeza sana Nathan. Sasa jamaa anachukizwa na hicho kitabia, lakini anabaki na mrembo Mena, wanaendelea kuenjoy. Mena anamwekea kipindi kizuri hapa ambacho anapenda kukitazama kwenye TV ili aweze kuenjoy. Ni kama anapenda kutazama katuni za vipanyapanya hivi, inabidi wamwekee, lakini mwanzo wanatafuta, anasema no, hizi hapa hazipo ya, ila kuna hizi kidogo za matikiti maji unaweza ukazipenda. Nathan anasema hiyo hiyo ya tikiti maji mimi naipenda, hebu niwekee ni enjoy kidogo. Basi Mena anamwambia okay, endelea kuenjoy, mimi niko zangu juu kidogo. Kwa kifupi, Mena amemuwin Nathan. Sasa mwamba leo akiwa chumbani anavua zake koti, anapunguza uzito baada ya kutoka kwenye majukumu ya kazi, majukumu ya kiofisi, majukumu ya ofisi ambayo mpaka sasa hivi anasubiri kupewa document, yeye ndiye awe boss. Anaingia mgeni hapa. Ni nani anaingia chumbani kwake? Huyu hapa ni Mena ambaye ni nurse na yupo hapa kwa ajili ya kazi maalum ya kumtunza mgonjwa. Mena anamsalimia jamaa, lakini anamuomba pia, bosi, sorry, vipi, kuna namna ambavyo sipendezwi na hii kitu ambacho mnakifanya. Naomba please, mkiwa mnaongea na mgonjwa wangu msiwe mnamgombeza, kwa sababu Nathan akigombezwa anajisikia vibaya. Mwamba anamsikiliza, lakini anaona mbona ni kama tumeanza kuzoeana sana humu ndani, vipi, kuna shida gani? Sasa Bishosti baada ya kuzungumza ya kwake, Mwamba anamwambia sikiliza, jukumu la kunifundisha namna ya mimi kuishi na kazeni wangu binamu yangu, naomba hilo niachie mwenyewe, wala isiwe kazi yako, na kama itatokea siku nyingine ukarudia, basi kuna kitu tutakuwa nakitafuta ambacho hakitakuwa vizuri. Sasa hivi ndivyo mshikaji anavyomjibu mrembo Mena, na Mena anajaribu kuzungumza kwa professional yake na anavyofahamu, kwa sababu anapata shida sana kumlea mshikaji na ameshagundua mshikaji anahitaji kwenda naye taratibu, lakini wao ndio wanakuwa wanamvuruga. Mzigo unatukutanisha na Bishosti hapa mama, ambapo yeye na mwanaye leo wana discussion kidogo kuhusiana na his document. Watafanyaje ili Nathan aweze kusign ile document? Sasa mshikaji anamwambia mama hapa inabidi tubadilishe plan. Mama anamuuliza plan gani tutaifanya hapa, labda wewe unawaza nini? Mama anasema siku hizi Nathan yupo karibu sana na huyu nurse, anamsikiliza kwa kila kitu, lakini sio sisi. Oh, mshikaji anasema okay sawa, kwani vipi kama tunaweza kumtumia huyu nurse tukaweni kuzipata hizo document? Aya, mama anaona hapana, inaweza sio rahisi. Lakini wakati mshikaji anasema hivyo, anasema itakuwa sio rahisi kwa sababu huyu nurse pia amekuja kunigombeza sasa hivi hapa na ameniomba pia kwamba tusiwe tunamgombeza wala kumfokea mgonjwa wake. Anaonekana yuko upande wa mgonjwa. Sijui kama ni rahisi kutusikiliza mama. Mama anasema hilo pia ndio litakuwa tatizo. Itakuwa ngumu sana kumuwini huyu mshikaji. Hebu tuendelee kumpambania. Lakini mshikaji anamwambia mama wapunguze spidi, wasimfokee sana mshikaji, wasiforce king, waende naye taratibu. Mama anaona kama tunachelewa, tutaendelea kuwa wapole hadi lini? Hivi vitu vinatakiwa viende na muda ili tuweze kumaliza mchezo ambao tunaofanya hapa ndani. So kila mtu anatoa mawazo yake. Hiki ni kikao cha muda mfupi, watu wanabishana kuhusiana na mali ambazo hawajazihangaikia kabisa. Nimekujuza huyu mama ni mdogo mtu, Maana yake kaka yake alifariki, kwa hiyo hizi mali walizobaki hapo wanazitumia ni za ndugu yake. Sasa Mena amesikia leo stori zote na namna ambavyo wanajipanga kufanya ili waweze kumiliki hizi mali. Kwa mara ya kwanza amegundua kwamba misheni yao kubwa ni mali na sio kitu chochote. Anafunga safari, anakuja kwa rafiki yake kumwelezea hapa magumu yanayoendelea kwenye ile familia na yale ambayo anapitia. Anamwelekeza kwamba kwenye ile familia kuna moto unawaka. Familia nzima wanagombania mali. Kazi yao kubwa ni kuforce yule Nathan ambaye ni mgonjwa wangu aweze kusign document wapate mali. Sasa ndugu yake anamshauri, kwa nini tusiende polisi ili tukatoe taarifa kwamba kuna uhaini unaendelea pale ndani? Lakini Mena anasema tukienda polisi tutaanzia wapi? Ni ngumu, sio rahisi, hatuwezi tukuambia polisi na wakatuelewa, ili tukaenda kuwakamata watu pale ndani kwamba kuna namna wana force King kuhakikisha Nathan ana sign document na tunazichukua zile mali. Haro, kichwa kinawauma kweli kweli. Nesi inabidi afuate kilichompeleka pale ndani. So shosti yake anamwambia hakuna namna, inabidi uendelee kuwa mvumilivu na kuangalia nini ambacho kinaendelea. Bishosti anarudi nyumbani leo, anakuta house girl amewasha moto kama kawaida yao kumgombeza. Amemwacha kibao bosi wake. Anamuuliza una tatizo gani? Mimi napata shida kumbembeleza mgonjwa wangu, alafu kumbe wewe unakuja hapa unamtia mabanzi. Hem, chukua kwako moja kidogo. So house girl leo kaonja utamu wa mabanzi. Kumbe mshikaji mara nyingi huwa anatiwa makofi akiwa amebaki peke yake. Na ni maisha ambayo yamemfanya anawaogopa sana watu wa humu ndani. Sio nani mpaka house girl amekuwa anamtia makofi. Na ikumbuke huyu house girl amejichanganya tu, yeye amekuwepo toka zamani wakati mshikaji alikuwa na akili timamu, mzee ni mzima, and alikuwa anashuhudia tu vizuri kwamba mambo alikuwa poa na mambo alikuwa anaenda safi. Sasa analetwa hapa sebreni kwa ajili ya kutoa taarifa kwa huyu mama kwamba mbona house girl wako anamtia makofi mtoto kule chumbani ambaye ni Nathaniel. House girl anapiga makofi magoti hapa kumwomba radhi kwamba mama, mimi nilikuwa nambembeleza mshikaji aweze kula, alikuwa anakataa. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima nitumie nguvu kama ulivyoniambia, niwe namlazimisha kula chakula. Sasa nesi hajui kama haya ni makubaliano yao. Ilikuwa ni lazima wawe wanamforce mshikaji apate chakula. Yeye anatoa taarifa kwa mama hapa, lakini mama anamwambia sikiliza nesi, jukumu lako nilokuleta hapa sio haya unayoyafanya. Kuanza kupiga wafanyakazi, unajisahau, unaanza kujiona mazamjengo, si ndio? Mimi ndiye mtu ndiyo mkubwa wa hii familia, nachokuelekeza inabidi ukifanyie kazi, au vipi bwana? Leo tunadondoka hapa, tunakutana na mwamba ambaye ni binamu wa kwake Nathaniel. Sasa mshikaji anamgombeza Nesi kwa sababu ameenda chumbani kwa Nathan hajamkuta. Anamuuliza Nathan yuko wapi? Anasema Nathan alilala chumbani kwangu leo, aligoma kulala chumbani kwake kwa sababu alisema ameshindwa kulala chumbani. Mshikaji anamuuliza hizi tabia mlizozianza sitaki ziendelee, naomba zikome mara moja na isijirudie tena. Sitaki kumuona anakuwa na hizi tabia za kuja kulala chumbani kwako. Mimi naondoka. Anarudi chumbani kwake na hataki kuona tabia hizo zinaendelea. Bibi Nesi Mena anaona hii familia mbona kani imejichanganya. Ikumbukwe amekuja kufanya kazi hii maalumu hapo kwa sababu aliahidiwa na bosi wake kwamba atalipwa mshahara mara mbili ya ule ambao alikuwa akilipwa mwanzo anapokuwa kazini. Kwa hiyo kazi inaendelea. Leo Mena akiwa ametoka nje ndo anarudi, anakutana na Nathan hapa. Nathan anafurahi kumuona, anakwenda kumhagi, anafurahia, anataka kumkumbatia, lakini Mena anamwambia Nathan, sio vizuri kunikumbatia muda wote na unaleta picha mbaya. Kwa nini muda wote unataka kunikumbatia? Nathan anasema nilikumisi sana Mena na nimefurahi kukuona umerudi kwa sababu usipokuwepo mimi nakuwa sina raha. So ndio maana napenda niwe na kukumbatia kama hivi. Hapana, usinikumbatie kwa sababu unaponikumbatia inakuwa sio kitu kizuri. Uliona wapi watu wanakumbatiana na namna hii? Nathan anasema mimi niliona watu wanakumbatiana kwenye TV, ndio maana napenda pia kukukumbatia. Lakini Nathan anapenda watu na watu ni wazuri sana. Sasa Mena anamwambia hapana, sio kweli. Watu sio wazuri kama utakuwa unawakumbatia kumbatia. Hizo ni tabia mbaya Nathan. Usipende kukumbatia watu ovyo ovyo. Hebu twende chumbani. Ngoja nije kwanza. Nini shida? Nathan alikuwa amekosa raha, kumbe bwana alikuwa amegombezwa na house girl, akatiwa kofi. Bwana Nathan amekosa raha na anaogopa, yuko pale sebreni. Mama anakuja anamkuta Nathan akiwa amesimama hapa mlangoni, hana raha kabisa na amefurahi kumuona mrembo Mena amerudi. Sasa Mena amekwenda kutoa adhabu jikoni kule kwa yule house girl kwa ajili ya kumwadabisha baada ya kusikia Nathan anasema yeye aliambiwa ni mjinga na house girl na hicho kitu kilimkera sana. Sasa Nesi ana kazi mrembo Mena kwa sababu anapata kazi sana.
Ana kazi ya kumfanya mshikaji awe kwenye akili zake timamu, lakini hawa wanamvuruga, hasa hiki kia house girl. Leo tena kimerudia, kimemuita mshikaji mjinga na mpuuzi, na mshikaji amekosa raha kiasi kwamba ameamua kumwambia nesi, mimi niliambiwa ni mpuuzi na dada wa kazi ambaye anaitwa Sara. Sara ameniita mimi ni mpuuzi na ndio maana mimi nakuwa sipendwi na watu. Kamwambia nesi kwamba wewe pia hunipendi kwa sababu mimi ni mpuuzi. So nesi amekuja kumgombeza na amemwambia kazi yako unaifanya hapa kwa sababu mimi sijakufukuza. Yaani upo hapa kwa garanti yangu, kwa hiyo inabidi ujishikilie. Nesi hajaelewa kwa nini ameambiwa vile. Leo ni siku nyingine ambayo mshikaji wetu Nathan amekasirika sana baada ya Mena kumgombeza pale sebreni na kumwambia hahitaji kukumbatiwa kumbatiwa kwa sababu hizo ni tabia mbaya. Binadamu hapaswi kufanya hivyo. Sasa Nathan amekasirishwa na hii tabia ya ambayo ameifanya mrembo Mena hapo baada ya kumgombeza na kutotaka kukumbatiana naye. Sasa Mena anaendelea kumsii Nathan asiendelee na hizo tabia kwa sababu hizo sio tabia nzuri. Lakini Nathan pia amesema nimegundua wewe hupendi nikae karibu na wewe kwa sababu umesema kwa sababu umesema mimi sina akili nzuri. Yaani mshikaji ni kwa kifupi wamedai yeye hana akili nzuri, ni mpuuzi na ndio maana hawapendi kukaa naye karibu. So mshikaji ni kama anahitaji ukaribu, anahitaji mapendo hivi, licha ya kwamba akili ni kama zimeenda mbele kidogo. Kuna jamaa alisema huenda kuna kitu akipewa akili zinaweza zikarudi, labda hawajajua tu. Sasa mrembo Mena anampiga mikwara Nathan, anamwambia ukiendelea hivi basi mimi nitaondoka. Je, upo tayari niondoke nikuache peke yako kwenye hii nyumba? Nathan anamwambia sawa tu, hata kama utaondoka mimi niko sawa, sitaki kukuona tena, nataka kubaki peke yangu. Mena anabipu, anamwambia mimi nitaondoka, uko tayari niondoke kwa sababu eti unataka mimi na wewe tunakumbatiana? Jamaa anasema fresh tu. Mena anabipu moto, anaona mshikaji hashtuki, anabaki anamtazama, anaona huyu mbona nitaondoka kweli, alafu hana hata muda wa kuniuliza naenda wapi. Hem, ngoja kwanza. Oya, mimi nitaondoka ujue. Hem, ngoja kwanza niende bwana. Mbona kama hataki kunielewa huyu. Jamaa amekaza kweli ubongo. Anaondoka tena. Oya, bye, mimi naondoka. Mshikaji anamwambia okay, fine, go. Haya bwana, basi siku ile wanaimaliza na maisha yanaendelea. Leo wakiwa hapa sebleni wanaenjoy maisha, wanafurahi. Mshikaji anapita anaenda zake ofisini, anamwangalia Nathan, anaona okay, mnaenjoy. Sasa Nathan anaendelea kuenjoy na simu ya mshikaji hapa, wanaendelea kucheza. Sasa hivi Nathan amejua hata kutumia simu kwa sababu ya maisha ambayo amekuwa akiishi vizuri na Bishosti humo ndani. Nathan anasema hatimaye nimejua hadi kurekodi video. Jamani, naweza kurekodi huku, naweza kwenda hata huku ukutani. Bishosti anamwambia Nathan, naomba simu yangu. Sawa, umejua, lakini nirudishie simu yangu. Simu inaita, nataka kuongea na mtu. Nathan anaendelea kukatalia simu, anaigomea simu. So kamchezo kanakuwa karefu kidogo. Inakuwa ni kimbize ni kukimbize. Nathan bwana, leta simu, kuna mtu nataka niongee naye bwana. Sasa Nathan anamtazama, okay, unataka kuongea na mtu. Mbaya zaidi, wakati amefanya lile jambo pale, kitu ambacho kinamkuta ndugu yangu Nathan, mrembo Mena alifanikiwa kumkiss Nathan, kitu ambacho kilishindwa kubaki kuwa siri kwa house girl, kwa sababu house girl alipita hapa akaona kuna michezo anaifanya. Nathan alimchapa kiss mrembo Mena. Sasa hiyo ikabaki siri kidogo. Leo Bishosti akiwa chumbani hapa analia kwa sababu mama ameamua kumforce mrembo Mena assign document kwa ajili ya kuficha siri, kwa sababu mama anasema nimegundua kama wewe unamlazimisha mgonjwa ambaye ni Nathan muweze kutoka kimapenzi. Sasa hii ni mbaya kwenye kazi yako wewe kama nesi, na kama utaendelea hivi nitakuripoti polisi. Ikumbukwe hii ni kesi mbaya kwa sababu kama nesi ukigundulika unatembea na mgonjwa ambaye ana matatizo ya akili, maana yake wewe utakuwa hauna tofauti na watu ambao wanabaka, kwa maana lazima utafungwa. Sasa kwa mujibu wa kazi yake mrembo Mena, yeye pia aliambiwa hivyo. Sasa analia kwa sababu baada ya house girl kupeleka umbea kwa huyu mama, alimwambia nimeona wana mahusiano pale yeye na Nathan, yani Mena na Nathan wana mahusiano ya kimapenzi. Sasa mama ametumia hiyo advantage kumkamata Mena, amemwambia achukue document apeleke kwa Nathan, aende akasign ili amsamee Nathan asije akaenda kumsemelea huko polisi, au vipi bwana? Kuna kiugomvi tu kidogo kipo hapa kimetokea, ambapo unawaona hawa ndugu watatu, kuna mama mtu, kuna binamu, halafu kuna Nathan mwenyewe.
Nathan leo ameshangaa baada ya kumuona Mena hatoki kwenda chumbani kwake, lakini muda mwingi amejifungia chumbani. So amekuja kugonga mlango, anapiga kelele, watu wanashindwa kulala, ambapo binamu yake anapiga kelele pia kwamba mimi nashindwa kulala. Nathan anapiga kelele muda wote, anamtaka Mena, na Mena amegoma leo, amefunga mlango chumbani muda wote, amekuwa akionekana anaendelea kulia tu. So wameamua kumwacha mshikaji aendelee kupiga zake kelele hapo mlangoni. Nimekujuza Mena kinachomliza mpaka sasa hivi kwa sababu ameshapewa document hizi hapa, ahakikishe bwana Nathan anazisign ili siri iendelee kubaki ya mama mwenye mjengo na yeye mwenyewe mrembo Mena, lakini pia na house girl ambaye yeye amedai kwamba hawa wawili wana mahusiano. Kwa hivyo ka house girl bana ni kashushushu fulani hivi. Kamona kama wanakuelekea sio kuzuri. Nimekwambia hii ni kesi kubwa kwa mrembo Mena ofisini kwake watakapogundua hili jambo. Sasa Nathan anagonga mlango, Mena fungua, kwa sababu hawezi kukaa muda mrefu bila kumuona Mena, na mshikaji anaendelea kupiga kelele, lakini Mena roho yake inaumia kwa sababu inabidi afanye kazi ya kumlazimisha Nathan assign document. Sasa muda huu wawili hawa mama pamoja na mwanae wamekaa chumbani wanafurahi kwamba sasa lile jukumu linakwenda kukamilika. Nimeshamkabidhi jukumu binti Nurse pale ambaye Nathan anamsikiliza, na nimemwambia asipo sign tu pale mimi nitampeleka polisi kwa sababu nitampa kesi ya yeye kutembea na mgonjwa ambayo itampelekea Mena kufungwa kwa sababu ya ushahidi ambao sisi tutakuwa nao. Sasa mama anasema hiyo ndio akili yako. Jamaa ameniamini mawazo ya mama, lakini mama ana haraka sana, japo mwamba alimshauri mama waende taratibu. Jamaa anasema okay, sawa, mimi nitasemaje kama umeona wazo lako linafanya kazi mama, lakini na wasiwasi sana na huyu mrembo. Atafanya hivyo kweli? Kwa sababu anaonekana kabisa yupo upande wetu. Mama anamwambia embo niache hili nalimudu, na sasa hivi tunachosubiri hapa ni mafanikio tu, kampuni itakuwa chini yako na wewe sasa hivi utaanza kula bata, maisha kwa upande wako yatakuwa matamu. Sasa leo mrembo Mena yuko hapa anajiliza kidogo kwa hiki ambacho ameambiwa afanye. Na ikumbukwe mission ya bibi hapa ni kuhakikisha mama anapewa dokumenti zake zikiwa zimesainiwa ambazo ameforce Nathan aende akazisign. Mama anamwambia siwezi kukusamehe mpaka utakaporudi na dokumenti zikiwa zimesainiwa. So Bishosti anaishiwa pozi mrembo Mena ambaye ni nurse, na kazi ambayo amepewa sasa hivi sio ile ambayo ilimleta mwanzo. Anapiga hesabu, anafanyaje, anaona sina namna kwa sababu mama amemwambia usipofanya hivyo mimi nitakufunga kwa kesi ambayo ni mbaya kwa upande wako. Unawezaje kutembea na mgonjwa wako? Sasa leo mrembo Mena anakuja chumbani kufanya kazi ambayo kiukweli moyo wake hautaki na hakudhani kama kuna siku atafanya kesi nzito ama kufanya kosa kubwa kama hili. Anaona hana namna, anamkuta Nathan amelala. Ikumbukwe hizi ni document ambazo wametumia miaka mingi sana kumforce mshikaji asign, lakini imeshindikana. Leo amekuja chumbani kwa sababu Nathan ameshamwamini Mena. Amefika chumbani na anamsikiliza akiwa na zile document ambazo Nathan amekuwa hataki kuzisaini kila siku, lakini leo Nathaniel inabidi aingie kwenye mtego. Bishosti anafanikiwa kupata sign ya mrembo ya mwamba Nathan hapa, lakini before haja sign tuliona kama alishika simu hivi. Sasa baada ya kumaliza mambo ya kusign document na nini, anadondoka hapa chini ambapo anakutana na huyu mama. Anamuuliza maswali madogo, kwa nini umekuwa ukilazimisha kupata sign na unataka hizi mali ziwe chini ya mtoto wako? Nataka nipate majibu. Mama anamgombeza na kumwambia haya mambo hayakuhusu kwa sababu sio jambo ambalo wewe unatakiwa kulijua. So mrembo Mena ana force na kutaka kujua kwa nini mama anafanya haya yote. Mama analeta shida kidogo, lakini bahati nzuri wakati anafanya haya yote alimpa simu Nathan akiwa anarekodi video kule juu apate ushahidi wa hiki ambacho mama anakizungumza hapa, kwa sababu alijua akikaa kizembe atakuja kufungwa na hatakuwa na cha kujieleza. Sasa utafahamu kwa nini alimfundisha Nathan siku ile kujua kutumia simu, kujua kujirekodi video, ni kwa sababu leo inakuja kumsaidia. Kama hivi tunaona jamaa anarekodi video, anarekodi ushahidi ambao utakuja kumsaidia baadaye Bishosti atakapotaka kufungwa huko mbele. Lakini nitakujuza pia hapa ni kwa nini tuliona mrembo Mena amechukua simu na kupiga muda ule ambapo alikuwa ameingia chumbani kwa mshikaji anaitwa Nathan. Wakati mabishano yanaendelea, punde si punde wanasema Waswahili wameingia polisi wakiwa na roho ya mzee wetu anaitwa Matthew. Leo amekuja na polisi na amekuja kumkamata mama yetu kipenzi. Nadhani hii ndio kazi ya ile simu ambayo ilifanyika Mapema muda ule na mrembo Mena. Kwa kifupi, mama tamaa imemponza na mwisho wa siku taarifa zake zimefikishwa polisi. Lakini kumbuka tu bwana Roya ambaye ni Matthew alikuwa analifanyia kazi shauri hili, alikuwa anawachunguza muda mrefu hii familia na alikuwa akiendelea kuwasiliana na hawa polisi. Kwa hivyo leo ni kama ilikuwa kumalizia tu palipobakia, na ndio maana siku ile alimpa kazi ngumu nesi ya kuendelea kuchunguza hii familia kwa sababu alikuwa na wasiwasi, kwa sababu kuna siku alikuja hapa na akaona nesi anafurahiwa sana na mteja wake ambaye ni Nathan. Sasa leo mama kakamatwa, mama anakuwa mkali, anasema hamwezi kunikamata kwa sababu hamna waranti ya kunikamata. Mbona hamna hata ushahidi na mnataka kunikamata? Waranti iko wapi? Polisi wanamwambia mama, lolote utakalozungumza hapa itatumika kama ushahidi utakapofika polisi. So it's better pia kama utakaa kimya, maelezo mengine na majibu mengine tutajuzana huko mbele ya polisi. Sasa mama anakuwa mkali kweli kweli, lakini tamaa imemponza. Nafikiri hili ni funzo zuri ambalo nalipata kupitia filamu yetu, kwa sababu moja kati ya swali ambalo nesi alimuuliza mama hapa ni kwamba kwa nini mnamfanyia mshikaji haya yote, na ikiwa mshikaji anaishi na nyie peace, hana shida na nyie, hana ugomvi na nyie, hana tamaa na kitu chochote. Kwa kifupi, mama angerizika na kidogo walichokipata yeye na mtoto wake, wala wasingepata matatizo. Leo nesi amefanikiwa kutatua changamoto hapa ndani. Jamaa yetu Nathaniel haelewi lolote, lakini kwa mbali anafahamu kwamba amefanikiwa kushinda hii kesi. So bwana lawyer amefanikiwa pia kuleta polisi akiwa kama lawyer wa familia bwana Matthew, na wao wanashangilia ushindi wao walioupata na wanabaki wakiwa na furaha hapa nyumbani. Moja kwa moja tunadondokea ofisini kwa binamu yake na Nathan, ambaye yeye alikuwa anaendelea na majukumu ya kikazi, lakini alikuwa anaongea na simu pia kwa ajili ya mambo ambayo yanaendelea. Bwana na yeye inabidi kimlambe kwa sababu mchezo aliokuwa anaufanya yeye na mama yake polisi wameshaushtukia, na jamaa pia anajiuliza nini hapa tena. Wanamwambia bwana, za mwezi 40 na leo zimefika bwana, inabidi twende tukakutulize, lakini sheria ni ile ile, utakachotumia kuzungumza hapa tutakitumia kama ushahidi kesho, so inabidi utulizane mzee baba. Kwa hivyo jamaa wanamchukua pia, maisha mazuri yanageuka kuwa magumu dakika sifuri tu. Nasemaje, kilichoiponza hii familia ni tamaa tu. Mambo mengine yalikuwa yanawezekana kuendelea vizuri, lakini mwisho wa siku mshikaji anachukuliwa anapelekwa polisi. Huyu ni binamu wa kwake na Nathan, lakini sio kesi moja kwa moja. Kesi yetu nzito tunaimalizia nyumbani, ambapo bibi house girl ambaye alishindwa kujishikilia wakati mama yupo humo ndani, na yeye aligeuka kuwa upande wa maadui, na nesi alimwambia unaishi hapa nyumbani kwa sababu yangu, siku nitakayoamua kukufukuza hautoamini. Sasa bibi alijua kama ni kahadithi fulani hivi leo kina mlamba, kwa sababu aliyekuwa anamchukulia nesi ndiye bosi hapa nyumbani. Lakini pia leo mgonjwa wa kwetu Nathan anaongea pia kwa ukali, anasema ondoka na you are fired. Sasa mrembo leo amefukuzwa kazi na inabidi aende akajitafute huko kwengineko. Lakini pia mrembo Mena anasema wewe haufai hata kuwa house girl kwa sababu huna huruma, huna utu, lakini pia hujitambui, unakuwa kama binti fulani hivi. Sasa unajua huyu binti ni wa ajabu kwa sababu before mzee wa hii nyumba hajafariki alikuwa anaishi naye humu ndani na anamfahamu, alikuwa anaishi kistaarabu. Sasa amekuja kuoa upande wa maadui, alivyoona mshikaji anaumwa, hana akili timamu, so akaona kama hao wanaweza akapata mali, mambo akaenda safi. Mwisho wa siku mzigo unamalizika kama ifuatavyo. Leo Mena pamoja na Nathan wanapongezana kwa hiki ambacho kimetokea. Nathan anaahidiwa na Mena kwamba nitabaki na wewe milele hapa ndani mpaka kifo chako kitakapotokea ama kifo kitakapotutenganisha. Lakini hatufahamu, je, wawili hawa wataamua kuwa na mahusiano au maisha yao yataishi hivi hivi. Lakini Nathan amemuomba Mena kama atakubali amuoe. Akiwa na akili zake hizi hizi, mshikaji anajitambua pia, amemuomba Mena akubali amuoe. Lakini Mena kwa sababu anasema ni kinyume cha majukumu ya kazi na ataprove kwamba walikuwa na deti, kwake anaona kama sio mchongo mzuri au vipi bwana? Asante kwa story nzuri na umejifunza mambo mazuri kutokea hapa Bongo Time Film. Mimi na say now tibidei hapa, tutaonana mpaka wakati mwingine. See you and ciao.